Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndugu mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi hiki cha Wasaa wa Neno ambacho kinaletwa kwako na Kanisa la Uzima Katika Neno hapa Malamba Mawili, na mimi ninayekuletea ujumbe huu ndiye kiongozi mkuu wa kanisa hii, Mtume Dr. Moses Kingu. Ninaamini wakati huu ndio wakati wa Bwana kwa ajili yako, na leo nataka niendeleze ujumbe ambao nimekuwa nikinena nawe, na kama hujaufuatilia basi utaangalia vipindi vilivyotangulia na utaweza kushikana na mimi pale nilipoishia. Ninazungumza juu ya kitu muhimu sana ambacho ukielewa unaweza ukashinda katika maisha. Maisha ni jinsi ya kufahamu siri fulani fulani ndiyo huleta mafanikio, na tunaishi katika ulimwengu ambao unatuwekea kila aina ya vipingamizi ili tusiweze kufikia malengo yetu. Na ndio maana Yesu Kristo amedhihirishwa ili avunje hizo kazi za shetani. Na ninazungumza juu ya yale ambayo shetani ameweza kupanda kwa maisha ya watu, mapando ya shetani, jinsi ya kuyashughulikia mapando ya shetani. Lakini kabla hujashughulika na mapando ya shetani, lazima uyajue hayo mapando ni nini. Na niliongea nikasema mapando yako saba, nilishughulikia moja peke yake. Pando la kwanza ni aina ya roho ya kutoka kuzimu ya shetani ambayo huweza kufunga watu na kuwazuia wasiweze kufikia hatima zao. Kwa hiyo tunaangalia vifungo vinavyotoka kwenye madhabahu. Hiyo ni miungu, mizimu, wachawi, washirikina na waganga wanaachilia laana na wanafunga watu wasiweze kufikia ndoto zao. Lakini kipengele cha pili ndicho naanza leo kwenye hayo magugu. Lakini nikukumbushe neno letu la msingi ni kutoka kitabu kile cha Yohana, cha waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8b, kwamba kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Na tuliona kazi za shetani kwenye kile kitabu cha Mathayo 13 mstari kuanzia ule wa 23 na 24 na kuendelea hapo. Tunaona kwamba mwenye shamba alipanda mbegu njema. Watu walipolala, adui akaja akapanda magugu. Na mimi nashughulika na magugu yaliyopandwa na adui. Mbegu njema, Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako, ustawi duniani, uwe na afya njema, upate familia nzuri, uchumi mzuri, maisha yaliyo nawiri. Lakini adui anaingilia kati wakati umelala, na wakati umelala ni wakati unajisahau, ndipo wanapanda magugu. Yesu amenituma ili niweze kushughulika na hayo mapando kwa kuyang'oa na kuyavunja ili uweze kufanikiwa kwenye ndoto zako na maono yako hapa duniani. Kwa pando la pili tunasema ni fikra. Pando la tatu nilisema ni mtazamo mbaya. Pando la nne nilisema ni imani potofu. Pando la tano nikasema ni mwelekeo potofu. Na pando la sita nikasema ni tabia potofu. Pando la mwisho nikasema ya kwamba ni matendo au bihadhi iliyopotoka. Sasa kipengele cha Fikra. Hata kama umefaulu kushinda madhabahu za shetani, umefanikiwa kuwashinda wachawi, umefanikiwa kushinda ulimwengu wa giza, kama hutajua shetani anaingilia kwenye fikra yako. Watu wengi leo, hata hasa wale ambao wanajiita watoto wa Mungu au watumishi wa Mungu, hawajafungwa na mapepo, hawajafungwa na wachawi, hawajafungwa na mizimu, lakini wamefungwa kwenye ufahamu wao. Ufahamu wao, shetani anajua wameshakuwa huru kwenye mambo mengine. Kuomba wanaomba sawa, kukemea wanakemea sawa, anawaacha waendelee hivyo, lakini ufahamu wao anaukamata. Maandiko yananiambia kitabu cha waraka wa pili wa Korinto sura ya 4 mstari wa 4 inasema, Mungu wa dunia hii shetani amepofusha fikra. Unaona, fikra zimepofushwa ili wasiweze kumuona Kristo ambaye ndiye sura ya Mungu. Fikra zinapofushwa ili izuie wewe kumwelewa Yesu ni nani, umwelewe juu juu kidini dini, ambaye Yesu ndio neno lenyewe. Usilielewe neno vizuri. Na kwa sababu fikra zinapofushwa, ndio maana Paulo aliweka mkazo mkubwa kwa Efeso, akawaambia, nahitaji niwaombee maombi maalum ili kwamba macho ya akili zenu yatiwe nuru ili muweze kufahamu kwa hakika uweza, ukuu, mamlaka ya yule ambaye mumeamua kumwamini, na jinsi ambavyo nguvu zake zinazidi falme zote, mamlaka zote, usultani na nguvu zozote za kishetani, na yeye ameinuliwa juu zaidi. Anataka watu wajue Yesu uwezo wake uko kiwango gani. Hiyo ndio ombi ambalo na mimi nakuombea. Tatizo lako ni kwamba akili yako imetazamishwa, imelishwa, imewekewa vitu ambavyo visimuone Mungu. Fikra ambazo ni kipofu, haziwezi kuona kile ambacho Mungu anatenda kwa ajili yako na familia yako. Nitatoa mfano mmoja halafu nitakuombea. Elisha siku moja alizungukwa na majeshi ya maadui wanataka kumwangamiza. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 na mstari wa 15 hadi 17 pale. Msaidizi wake alipotoka nje akaona wamezungukwa na majeshi, akasema ole wetu. Hapo ndipo nataka nikazie. Unaona, Gehazi hakuruhusiwa kuona msaada ulio upande wao. Fikra zilizopofushwa haziruhusiwi kuona msaada, haziruhusiwi kuona walio kuwa upande wako kukusaidia. Unaona tu maadui, ni kuona uwezo wa adui, nguvu za adui, jinsi adui anavyojipanga kuangamiza, jinsi ambavyo unaenda kuaibika. Kwa hiyo hivyo watu wengi wanaona duniani hapa jinsi ambavyo mambo hayawezekani, jinsi ambavyo adui ana nguvu, jinsi ambavyo uchumi ni mbaya, jinsi ambavyo hatari zimewazunguka. Wanayaona mabaya peke yake, wanaona hatari peke yake. Hata wengine wanaona kabisa jinsi ambavyo wachawi wanaloga, jinsi ambavyo mizimu inaumiza, jinsi ambavyo laana zinawapata watu, jinsi ambavyo watu wanakufa kabla umri wao, jinsi ambavyo biashara zinakufa, jinsi ambavyo watu wanashindwa. Wanayatazama yale tu yaliyo ya mabaya, hawayaoni yale ambayo ni mazuri. Fikra iliyopofushwa hairuhusiwi kuona upande wa Bwana, inaruhusiwa kuona upande wa shetani peke yake. Kwa hiyo hilo ndio gugu ambalo shetani anataka akuvunje moyo, akukatishe tamaa, akufanye ukose matumaini, ukose ujasiri, upoteze mategemeo ya maisha, uone ninaangamia, uone ninafilisika, uone ninafedheheka, uone nimekwisha, familia yangu haitaenda popote, uone wanangu hawaendi popote. Anakuonyesha tu hali yako ngumu, anaonyesha tu yasiyowezekana, anaonyesha tu yale ambayo yatakuaibisha, anakuonyesha yale ambayo yatakuangamiza. Hakuonyeshi ya kwamba kuna anayetaka ufanikiwe. Ndio tunataka tuweze kuvunja hizo kazi za shetani, tunataka tung'oe hilo gugu kwenye fikra zako. Ninataka niziwekee nuru, nizifungue fikra zako ziweze kuona, zione upande ule ambao Mungu anaotaka akusaidie. Elisha alikuwa tofauti, na mimi niko kama Elisha, ninatazama tofauti, ninaona tofauti. Fikra zangu zimeangaziwa, ninaweza kuona vitu ambavyo Bwana anavifanya kwa ajili ya kizazi hiki. Hii ni kizazi ambacho mwagiko wa kipekee ambao haujawahi kutokea. Huu ni mwaka ambao tutashuhudia nguvu za Mungu ambazo hatujawahi kuzishuhudia. Tutaona kazi za shetani zikivunjika kabisa, familia zitainuka, watu watabarikiwa, watu watainuliwa, kwa sababu kuna mamlaka inayotenda kazi katika nguvu ya neno la Bwana inayotoka kwenye kinywa changu. Elisha akamwambia, na mimi ndio nakwambia, usiogope. Walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Elisha akajua hatuko peke yetu, walio pamoja nawe ni wengi zaidi kuliko wale ambao wanataka kuangamiza. Walio na wewe ni malaika, Mungu Baba, Yesu Kristo, Roho Mtakatifu. Malaika ni wengi zaidi, wana nguvu zaidi, wana nguvu kushinda majeshi ya mapepo, ya wachawi, ya majini. Usiogope, walio pamoja na wewe ni wengi zaidi. Ufahamu wako ufunguke leo, fikra zako zifunguke leo, zitiwe nuru leo, na zitia nuru sasa, uanze kuona. Elisha akasema, Baba, fungua macho ya kijana wangu, fungua macho ya huyu mwanamume, mwanamke, aone msaada uliokuwa na sisi. Ndipo macho yake ya akili yakafunguka, akaona kile kilima kilikuwa kimezungukwa na magari na farasi za moto. Hao ni malaika. Malaika wanatuzunguka. Ninataka uamini, usikubali kuishi maisha ya hofu. Usikubali kuanza kujiwazia kuangamia. Usijiwekee ole wako. Wewe utashinda Maana si kwa uwezo wako, si kwa nguvu zako. Kuna majeshi. Majeshi haya yanasubiri uyatambue. Maana Mungu anasema huliangalia neno lake ili alitimize. Ni lazima kwanza ukubali kuna majeshi yanonilinda, ndipo majeshi yatakuja. Elisha alipokubali akayaita majeshi, ndipo yakashuka. Lakini usipoyatambua hayawezi kuja. Lazima utambue malaika wako, umtambue Bwana, utambue Yesu Kristo ndiye mwenye jina linalopita majina yote. Lazima utambue Yesu Kristo ndiye ameinuliwa juu kuliko falme zote. Utambue Yesu Kristo amelituma neno lake. Hilo neno lake ndilo limekuja kukutoa hapo, kukufungua hapo, kuweka huru. Nataka nikuombee fikra. Naenda kukuombea fikra. Amini pamoja nami. Fikra zako ziweze kuona msaada wa uchumi wako unainuka, afya yako inafunguka, familia yako inafunguka, unapata ndoa nzuri, unapata watoto wenye afya, unapata mali, unapata pesa, unajenga majumba, unakuwa huduma yako inainuka, huduma yako ina vipawa vinaanza, miujiza inatendeka kwenye huduma zako, unatendewa na Bwana. Hakuna hofu tena, usiogope. Nataka nikuombea. Baba, katika jina la Yesu, mtoto wako anayenitazama, mtumishi wako huyu anayenitazama, ametambua kwamba gugu lake ni fikra. Adui aliwekeza aone tu nguvu za adui, aone tu uwezo wa adui, aone tu aibu itakayokuja, aone tu maangamizi, aone tu kufilisika, aone tu kifo, aone tu maskini, aone uchawi na ushirikina, hasione uweza wako. Leo hii ninafungua kwa jina la Yesu, fikra zako funguka, nazitia nuru, nuru iangaze kwenye fikra, nia yako iangaziwe, moyo wako upate macho ya ndani, macho ya akili yakaone msaada wa Bwana, malaika wa Bwana, nguvu za Bwana, mema ya Bwana, baraka zote Bwana ni za kwako. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Bwana anasema uwe kichwa wala si mkia, uwe juu wala sio chini. Milango yako ifunguke, iwe wazi mchana na usiku, ili mataifa wakuletee utajiri, wakuletee mafanikio, ulindwe, ulindwe na Bwana, uishi maisha marefu. Kifo na kizuia kwako, nazuia maradhi, nazuia waganga na wachawi, na haribu uchawi wote, na haribu nguvu za giza, na haribu hofu ya giza, na haribu hofu za wachawi, naziondoa kwa jina la Yesu. Funguka, pokea msaada wa Bwana, majeshi ya Bwana yakulinde. Huu ni mwaka wako ukamiliki, huu ni mwaka wako ukatawale, huu ni mwaka wako upokee yote unayoyatamani, yote upewe, yote upewe. Yeyote aliyekuwa anazuia nampiga kwa nguvu ya jina la Yesu. Anaachia kila kitu chako, akiachie kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya Mungu ya kumiliki kile unachotaka katika jina la Yesu. Sema amen. Hongera sana. Naamini kuna kitu kimetokea. Nataka nikwambie jambo la kumalizia. Pengine ungehitaji maombi ya zaidi. Kuna namba zinapita hapo. Chukua namba yangu, tuma message au nipigie au tuma ujumbe kwenye WhatsApp. Mimi niko tayari kukusaidia popote ulipo. Pengine uko nje ya Tanzania au ndani ya Tanzania. Nimepanga vikosi kanisani hapa ambao wanaomba wengine usiku na mchana kwa ajili ya tatizo lako. Tunataka mwaka huu uwe ni mwaka ambao utaukumbuka. Ndio mwaka ambao Bwana alikukumbuka kukuletea mambo ambayo yalikwama miaka mingi. Nataka huu mwaka uwe ni alama nzuri kwako. Na Mungu kama akisema nawe kuweza kubarikiwa kwa sadaka zako, unakaribishwa pia kwa namba hizo, utatuuliza, utapewa utaratibu wa jinsi ya kushiriki baraka hizi kwa sadaka kwa hiari yako mwenyewe ukipenda. Mungu akubariki sana. Tuko wapi? Tuko Mbezi Malamba Mawili.
Wilaya ya Ubungo, Dar es Salaam, Tanzania. Malamba Mawili, unafika pale Mbezi, unapanda bajaji au unapanda daladala ambazo zinaelekea Malamba Mawili au Gongo la Mboto au Tandika, basi waambie kushushe mahali panaitwa Makuti. Ukishuka hapo, geuka nyuma, utaona barabara inashuka chini kidogo, utaona bango kubwa lina picha ya Dr. Moses Kingu ambaye ndio mimi. Utakuwa umefika, tutakupokea, tutafurahi kukuhudumia zaidi. Ibada zetu pia zinafanyika katika namna ya kipekee sana, zina upako wa hali ya juu. Kila Jumatano kuanzia saa 9 tunaanza ibada zetu hapa mpaka saa 12. Lakini pia Ijumaa tunakuwa na maombezi yale ya juu sana kuanzia vile vile saa 10 mpaka saa 12 unakaribishwa. Lakini Jumapili tuna ibada yenye nguvu ya ishara na maajabu iliyojaa nguvu ya neno, inaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 6:30 hapo. Na kukaribisha sana kadiri unakavyoona Mungu amekupa nafasi, usisite kushirikiana na sisi neno la Bwana katika kanisa la Uzima Katika Neno. Tunasema hivi, kauli mbiu yetu: amini neno, sema neno, pokea majibu, na wewe iwe kwako katika jina la Yesu. Amen.